Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla wameunda tume ya watu sita kuchunguza ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 733 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Kyela kwa mwaka wa 2015-2016.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa kauli hiyo wilayani Kyela wakati wa kikao cha kujibu hoja za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na kubaini kuwa fedha hizo hazijulikani zilipo. Tume hiyo imepewa muda wa siku 10 kukamilisha uchunguzi huo. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheyo.
Mwezi Agosti mwaka 2016, halmashauri ya wilaya ya Kyela imeunda tume maalumu ya kuchunguza upotevu wa fedha shilingi zaidi ya milioni 733 na kuwasimamisha mweka hazina wa halmashauri hiyo Arafa Baraza na mkuu wa kitengo cha manunuzi Salome Rimo. Hata hivyo, ripoti ya tume hiyo ikawagawa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Tume iko hapa, na ili kutokuwa na upendeleo nimechukua mtu Rukwa, Bwana Emy George kutoka Rukwa, Moses Mashaka Das Rungwe na Mushi kutoka ofisini kwangu. Wafanye kazi huru, waje na majibu. Mpaka TAMISEMI na wao wameleta watu watatu, Ali Rashidi, Subilaga Mwaisela, Musa Kileka. Sasa tunataka kuona yaliyozushwa, tutapata majibu kupitia tume ya mkuu wa mkoa. Yaliyozushwa na kupatikana majibu, tutapata majibu kupitia TAMISEMI. Hatujapata ukweli, tutapata ukweli.
Awali mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyela Dr. Hunter Mwakifuna amemweleza mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla kuwa wamechukua hatua mapema.
Kusita kuwasimamisha kazi walioshukiwa au waliotuhumiwa. Yale ni maamuzi makubwa. Hayo ni maamuzi makubwa, ni maamuzi ya mtu ambaye ni mzalendo, mtu mwadilifu, na ni baraza hili tu ambalo lilifanya maamuzi hayo.
Pamoja na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene kuunda tume maalum, baadhi ya madiwani wa wilaya ya Kyela wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Kuundwa kwa hizi tume, ukweli ndipo utakapopatikana, kwa sababu unapozungumzia hoja ya milioni 733 wamepindisha kauli.
Tunashukuru kuundwa tume, lakini ukweli sio hoja moja tu ya milioni 730, 330, sio hoja moja, kuna hoja nyingi.
Kwa mfano, kuna hoja moja ya kuhamisha fedha zaidi ya shilingi milioni 300 mapato ya ndani kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine.
Sasa hofu yangu ni kwamba mkuu wa mkoa anagoti kwenye hoja moja tu, sijui kwa sababu ya ukubwa wa figa, sielewi.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.